Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya hawa watu wana tabia, utakuta vijimambo vya leo, utakuta mtu anakuta wenzake pale wamekaa, yeye anaenda kupiga mswaki. Basi mswaki yeye piga kistaarabu, anapiga ile mswaki utasema nataka kutapika huyo mtu yani. Basi ukimwambia basi unapigaje hivyo, tumekaa tunakunywa chai, aifanya kwa mkali. Oh, nikapigie wapi? So mswaki kila mtu anapiga. Ila tu kuwa mstaarabu. Mtu mwingine basi aenda chooni nakwambia uko basi anavyo nini, utasema labda nataka likate roho, anavyohangaika huo mswaki. Yaani utafikiri huo mswaki anapigana nao. Mswaki tu unapiga tu kistaarabu. Eh? Mwingine utakuta si mmepanda pale vimboga mboga. Ye kule kote haoni, aenda kupiga pepe kwenye zile mboga. Tena tabia hizi watu wengi sana wanazo tabia hizi. Anapewa wewe basi umependa zako vimboga vyako unavyotabu kuvimwagia mwagilia maji, yeye atoka pale asubuhi aenda kuvipigia hapa. Tena tabia hii wanao sana watoto wa kiume. Bwana hata wanawake kidogo kwa staarabu. Tena tutakiwa na kwa ganaga staarabu kabisa. Utakuta mtu kabla kamka asubuhi utafika toka kuota ndotoni, labda sina ndotoni siku anakimbizwa, basi akianza pale kabisa anajua kabisa pale kuna mboga, yeye kupiga mswaki pale pale. Tabia hizo kuna watu kwa wanazo. Tena kule mtaani kwetu, nyumba ya jirani hapo tabia yao yule mkaka. Yeye asubuhi mama tu mwenyewe kapanda zake mwenyewe vitembele vya watu, vitembele vyake, vijani vya maboga mwenyewe kapanda. Viboga nakwambia vimestawi vizuri tu. Anahangaika nakwambia kwenda kuvimwagia maji mama watu hatari. Yeye tena nakwambia anamka pale nakwambia kuvinani pale pale tena. Yaani yule mtu nakwambia ile anakohoa atasema anataka kutapika. Yaani uchafu wote anaofanyia pale. Sema kwa yule nini hivyo vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Mama tu anazidi kumwagilizia. Akitoka pale yule mama anachukua ile mboga aenda kupikia, kumbe unafanya mauchafu kama yale, sio tabia nzuri. Hivi vijimambo acheni. Sehemu za kupiga mswaki zipo. Sehemu ya kupiga mswaki chooni au sehemu ya kupiga mswaki labda nyuma ya nyumba, na unapiga kistaarabu. Wewe unakuta wenzako basi huko wamekaa wanakunywa chai au wanapiga zao story, wewe tena unapita pale na kopo lako, basi nakwambia unapiga mswaki, nakwambia rafiki mswaki unapigana nao, utafikiri huyo mtu anatapika au kama rafiki anataka katelo, huo mswaki anavyohangaika nao. Eh? Kwani huko ambao ndo kupiga mswaki mpaka ujisokomeze kooni huko ndo kutakata au ndo kutoa mdomo kunuka? Eh? Amna mswaki tu unapiga mwenyewe kistaarabu basi. Una kela kela watu pale, unachefua watu. Watu wakikwambia ukweli unajifanya unakuwa mkali. Eh? Kweli jamani, vijamambo hivi ni kaka wenye tabia kama hizi acheni, sio tabia nzuri. Kuweni wastaarabu. Mtu basi akikwambia ah bwana fanya nini? Nani basi kidogo kidogo, ama mwingine hapa anakula, wewe tena ndo unaona sifa. Sifanya ndio unafanya ile yani azidi tu kuchefuka. Kweli kitu usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Kwa sababu kama wewe mwenyewe hivi, imagine kifano ungekuwa wewe mtu anakufanyia vitu kama hivyo, wewe ungejisikiaje? Au wewe pale unakula, wewe ungejisikiaje? Usingejisikia nini? Usingejisikia vizuri. Kwa hiyo mtu basi muelewe hata mwenzako anapokuambia, bwana hivi vitu usifanye hivyo, unafanya kitu fulani, basi sawa, unafanyaje? Unakuwa unamuelewa. Ila hamna mwenzako vile anapokuambia niwe ndio unazidi ukifanya kile kitu. Ili mradi tu mgombane, sijui ndio ili mradi sijui mkwazane, hata ieleweki. Jamani, nyinyi wakaka wenye tabia kama hizi jamani, acheni. Wakaka nyinyi wa baba wenye vijimambo kama hivi acheni. Mtu kapanda mboga zake, wewe na pepe kwenye mboga ndo kuna uso. Wewe uso wako wewe, uso wewe uso wa dhahabu au una uso wa silver? Eh? Mpaka ukanawie pale. Mtu sitoenda chooni ukaenda kunawa. Una uso wa nini wewe mpaka ukaenda kunawa kwenye mboga mboga? Au uso wako wewe mbolea ukaenda kunawa pale, zile mboga zitastawi vizuri. Eh? Acheni wenye mambo kama hivi, sio vizuri nyinyi wakaka. Acheni, sio tabia nzuri. Nendeni chooni nawa, maisha mengine yaendelee. Wewe unakuwa unakwambia mtu unakurufuka kurufuka, basi mtu atamata aje yuko chooni aone kwani kitu gani kinachofanyika huko. Cha maana hakuna, kutoka pale meno yako vile vile ya njano, meno yenyewe yashabadilika muda tu. Eh, unahangaika kuyasugua. Eh? Jamani wakaka wenye vijimambo kama hivi acheni, sio vijimambo vizuri, kuweni wastaarabu. Kila mtu anapiga. Kwani wenzako hawapigi? Si wanapiga, wewe mbona usikii kelele wenzako wanapopiga? Au wewe ndio umeamua kupiga mswaki kujisokomeza sokomeza kooni ndio kutakata kwa meno? Au ndio kujisokomeza kooni ndio utakuwa utoe harufu chafu? Hamna, kwani wastaarabu mnakera wenzenu. Hizo tabia acheni nyinyi wakaka wenye vijimambo kama hivi, sio vijimambo vizuri.
Na ukimkuta mtu anafanya zake ukimkuta mtu kapanda mboga zake pale, kuwa mstaarabu, ile pale ni mboga. Wewe unatoka pale ndo kuenda kuni, kama wewe mboga upendi, mboga za majani sijui hauli, usifanyie hivyo wenzako. Maisha yenyewe sasa hivi ndo mboga ndo watu wanao nini? Mtu mchana anapika zake chakula na mwanae anakula mboga hiyo, unaizala wewe pale, ndo kuimekea makamasi, ndo kuikolea na nani yako na bidaa kwa mswaki pale pale. Mwenzako ndo anakula na familia yake. Sasa wewe unaenda pale una nini nini? Kwani umeona majani yale au umeona maua yale? Ufanye vitu kama hivyo. Jamani wakaka, mwenye mambo kama hivi acheni. Wakaka ni wababa watu wazima, mlokosa kujielewa, akili zenu zimekuwa fupi kanywe wenyewe, mjielewe, acheni hizo tabia. Sio tabia nzuri, sio ustaarabu, muwe wastaarabu. Tena mwingine unakuta mwenzake anakula, yeye anapita anatema mate. Mwenzake kabisa anakula, anamuona kabisa mtu pale anakula, anatema mate. Kweli watu wengine kuna watu wana vichefuchefu. Wewe mtu anakula ukamtemea mate kweli? Mtu anakuta mwenzake anakula, yeye anapita anatema mate kabisa mwenzake anakula. Afu akimwambia, "Kwani nimekuchefua kitu gani?" Anakuwa mkali. Kwani wastaarabu, hivi vijimambo sio vizuri. Wenye vijimambo kama hivi acheni nyinyi wakaka. Acheni hizi tabia, sio tabia nzuri. Vijimambo acheni. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.